Ya, ni kweli kwa sababu siku 100, sijui kwa nini watu waliamua kuwa wanapima watu kwa siku 100. Kwangu mimi ni muda mfupi sana, nazungumza miezi mitatu na zaidi, maana mama ameapishwa mwezi Machi tarehe 19.
19.
Unaona, sasa leo watu wanashabikia miaka siku 100, siku 100, lakini si kipindi hasa cha kuona kwamba mtu kafanya nini. Sema tu labda inakusaidia tu kwa maana ya kutaka kujua kwamba au kuona kwamba katika siku 100 hizi mmeanzaanzaje shughuli za msingi ambazo mlikuwa mmeamua kwamba zitafanyika. Okay. So kwa hiyo mimi nadhani si vibaya watu kutazama tazama mambo haya, lakini mimi nadhani jambo la kwanza unapata fursa kama hii, kwanza unarudi nyuma.
Ndio.
Ehe, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka nyingi alizotujalia kama taifa, na kipekee kuendelea kumshukuru sana kwa kutupa Rais Magufuli, John Pombe Magufuli wakati ule, ambaye katika kipindi chake cha miaka 5 6 hivi kwa kweli alifanya mambo makubwa sana ya maendeleo, sana tu sana. Sasa kuondoka kwake ni mapenzi ya Mungu, na sisi tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. So mama ameingia kwa sababu alikuwa ni makamu wa rais, na katiba yetu iko clear tu, ambaye atakuwa makamu kipindi hicho moja kwa moja anashika nafasi na kumalizia miaka inayobaki. Kwa hiyo katika siku hizi 100 unachokiona tu cha msingi sana kwanza ni namna alivyojipambanua katika kuhakikisha anaendelea kukuza na kuendeleza amani Tanzania.
Ndio.
Na ndio maana mpaka sasa tunaona nchi imetulia, tunakwenda vizuri tu kwa maana ya utulivu.
Ndio.
Sasa swala la amani, swala la utulivu wa nchi ni jambo muhimu sana katika maendeleo ya taifa lolote lile. Sasa na mimi kila ninapomsikia juu ya eneo hili nafarijika sana kwamba ameendeleza lile ambalo tangu rais wa kwanza lilikuwa ndio msingi wa maendeleo katika taifa letu, utulivu pamoja na amani.
Ndio.
Lakini la pili ambalo naliona tangu alipokuwa ameingia madarakani ni ule mtazamo wa kujali watu wa ngazi ya chini. John Pombe Magufuli alilimba sana, mama ameingia, hajatoka kwenye mstari. Bado anasisitiza umuhimu wa Watanzania kutambua kwamba kundi hili la wananchi wetu ambao bado liko katika umaskini mkubwa ndio walengwa namba moja kwa serikali yake, kujaribu kuona namna gani tuwatoe pale, tuwaweke katika hali ambayo kidogo inawapa matumaini mapya.
Sawa sawa.
Sasa mimi nadhani hili ni jambo la msingi sana kwa upande mwingine. Lakini kitu cha tatu ambacho nimekiona katika uongozi wake huu siku hizi za mwanzoni ni unaona tu kwamba kwake yeye ilani ya uchaguzi alimradi ilinadiwa ikakubalika kwa njia ya uchaguzi mkuu, yaliyomo katika ilani bado ndio mwelekeo wa serikali ya awamu yake. Sasa kitu hiki si kidogo.
Sawa sawa.
Ni jambo kubwa na lazima tukubali kwamba Mheshimiwa Rais amejipambanua vizuri tu, na nadhani tutakwenda naye vizuri sana ili tuweze kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele.